Hizi ni ripoti zilizoachiwa na page ya udaku kutokea nchini Marekani TMZ, ambayo imeripoti kwamba rapa Kanye West huenda anaweza akaingia kwenye matatizo kutokana na kitu ambacho amekifanya. Unaambiwa Kanye West amembatua hii ni kumbatua ngumi moja kati ya washikaji ambao walikuwa ni kama wamemdhalilisha mke wake Bianca Censori. Tunafahamu Kanye West pamoja na Bianca waga wanavaaga mavazi ambayo man, ukija kwa Bianca anavaaga half naked, yani anakuaga kama nusu utupu kwa nguo anazozivaaga, zinaonyesha maumbile yake sometimes mpaka yani kila kitu kinaonekana. Sasa unaambiwa moja kati ya washikaji ambao wamepigwa ngumi na Kanye West alikuwa anamtomasa Bianca Censori na kumbusu, yani alikuwa amemuona amevaa vazi ambalo linaonyesha kiuno chake. Jamaa alichokifanya ni kuingiza mkono kwenye kiuno cha Bianca Censori na kumvutia upande wake kisha akambusu. Sasa Kanye West alimbatua ngumi huyo mshikaji na kumuumiza vile vile. So hii ni ripoti ambayo imeachiwa kwamba Kanye West anafuatiliwa na hii kesi inachunguzwa sasa kwamba nani ambaye alianzisha ugomvi. Na hichi ni kitendo ambacho kimesambaa sana, na nitakusomea baadhi ya comment by the way za wadau ambao wameweza kuweka maoni yao kuhusiana na hili tukio. Mmoja huyu hapa anasema, what do you expect a man to do? A naked woman walking around every day. Anasema unategemea kitu gani mwanaume afanye kama mwanamke anatembea uchi kila siku? Umeona, na kutokana na yale mavazi ambayo anavaaga Bianca, sitoweza kuweka picha hapa kutokana na yes, some rules za TikTok na Instagram pamoja na YouTube. Sasa mwingine huyu hapa anasema kwamba put some clothes on then, yani basi avae nguo nzuri zenye style siku nyingine. Yeah, so mwingine huyu hapa anasema we can argue both sides, crazy world we are living in. Yani tutakuwa tunabishana kwenye pande zote mbili kwa sababu tunaishi kwenye dunia ambayo watu sasa hivi they are crazy man. Yeah. Mwingine huyu anasema don't touch my wife, he deserved that. Yes, huyu anamtetea Kanye West kwamba alichofanya Kanye West ni sawa kwa sababu jamaa amemshika mke wake na Kanye West. Kanye West alisha kuzungumza na kusema kwamba yule ni mke wake, akivaa uchi, akivaa vazi lolote ambalo mnahisi nyie ni baya, yeye ni mke wake na yeye ndo ana haki ya kuweza kumjudge. Nyie hamna haki ya kuweza kumjudge, mngemuoa alafu mngeongea mambo mengine. Mwingine huyu hapa wa mwisho ndamsoma, anasema good for him, standing up for his wife. Anasema ni nzuri kwa Kanye West kwa sababu amesimama kwa upande wa mke wake, yani amemtetea mke wake. So huyo mshikaji aliyepigwa ngumi ama kubatuliwa, mimi naita, ana deserve alichokipata. Unahisi jamaa aliingiwa tamaa, labda akaona yo body ya Bianca by the way, you know, is pretty, so akaingia tamaa na kutamani, ama alikuwa anatafuta tu beef na Kanye West, ama wengine wanafikia mbali zaidi kutafuta tension kwa sababu anajua ataongeleka na sometimes labda akibainika yeye ama nafasi ya bahati ikiangukia kwake anaweza akalipwa kwa hichi ambacho amefanyiwa. Niambie kwenye comment section una maoni gani kuhusiana na hili, lakini kumbuka kwamba kama wewe ni mpenzi wa mpira, leo ni match day pia. Hizi ni timu ambazo zinacheza siku ya leo na tunavyofahamu ligi inaendelea. So cha kufanya wewe kama ni mpenzi wa kubet ama kutabiri, basi ingia kwenye Helabet. Nimeweka link kwenye bio yangu. Kama hujajisajili, kama hauna account ya Helabet, basi hiyo link itakupeleka kwenye website ambayo ukiona registration ama jisajili pale, usisahau kuingiza promo code yangu ya CK kwa sababu itakupa bonus zaidi ya kuweza kupata mitonyo ya kutosha. Na kama utakuwa ni mpya, basi ukiingiza 10,000 ukatabiri mechi ikashinda, utarudishiwa hela yako. So easy like that. Usisahau pia kudownload ama kupakua application ya Tunda Shopping App kwa sababu hiyo ndio sehemu pekee ambayo wewe unafanya manunuzi ukiwa umechili zako nyumbani tu. Bidhaa yoyote ambayo unahitaji inapatikana kwenye application ya Tunda Shopping App. Ni wewe kuorder, wanakuletea mpaka nyumbani, alafu ni kitonga kinoma noma. Mimi naitwa Lil CK Pop, yo moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow.